Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.
Shilole na mwanamuziki kutokea nchini Tanzania Alikiba wameingia katika mtafaruku mkubwa. Hii ni baada ya Alikiba kufanya interview na katika kituo kimoja cha radio nchini Tanzania cha Clouds FM katika kipindi cha XXL na kuulizwa kuhusiana na Shilole na kusema kwamba yeye Shilole hakumwalika, inawezekana labda timu yake, manager, na kuna sometimes watu wake wa karibu wana urafiki na au mastaa, so inawezekana labda yeye ndo inawezekana amemwalika. Umeona? Sasa baada ya kutoa komenti hiyo, Alikiba ikamuibua Shilole na kusema jamani, nimechoka. Akatuma mjumbe mrefu, umeona bwana, akatoa mapovu yake pale, umeona. Sasa hivi baada ya sekeseke hilo ni kwamba mashabiki wameanza kuibua yale kufukua makaburi na wengi kuhusisha kwamba Alikiba baada ya kufanya ngoma na Nuhu Mziwanda ila Jike Shupa, ndio mtafaruku wa ubifu Alikiba na Shilole ndipo lilianzia hapo. So na wengine wakaanza kuibua interview ambayo alikuwa anafanya Shilole na kusema kwamba yeye katika mgahawa wake wa Shishi Food anapiga kila ngoma ya msanii isipokuwa tu ya Blaza wa Kariakoo, hapa akimaanisha Alikiba. Mimi naitwa Skylar Mlaki na hii hapa ni Lokoma Trend. Tunaendelea kufuatilia mtafaruku ambao unaendelea wakati ya wawili hawa, Alikiba A-list kutokea nchini Tanzania kwa wanamuziki, lakini vile vile Shilole msanii, lakini pia msanii wa muziki, lakini pia ni msanii wa Bongo Movie kutokea nchini Tanzania ambaye amejipatia umaarufu mkubwa na biashara yake ya Shishi Food inaendelea kama kawaida. Hii hapa ni Lokoma Trend kupitia Lokoma TV. Mimi naitwa Skylar Mlaki.
Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.